Nilikuwa niko katika kituo namba 2 Msingi A Konde, lakini kutokana na matokeo ambayo niliyoyapata mimi kwamba fomu zao sikuridhika nao, kwa sababu ni matokeo yaliyokuwepo ilikuwa ni UPDP alipata kura 3, halafu Kafu alipata kura 2, halafu Chadema alipata kura 35 na CCM akapata kura 69. ACT akapata kura 162, Adatadea akapata kura 4, kura zilizoharibika zilikuwa ni 3. Kura halali zote zilikuwa ni 275. Jumla ya kura zilikuwa ni 278. Lakini kutokana na wajibu na sheria walivyobadilisha wao kwamba katika kwenda kujaza nataka kutia saini, ambao msimamizi wa kituo mkono kauficha kwenye ile fomu, nilipomwambia kwamba nahitaji nione matokeo ili nitie saini, akatoa maneno. Kutoa maneno nikamwambia mheshimiwa, sitotia saini bila ya kuona matokeo yangu. Tukalumbana pale kunyanyua mkono wake kidogo, kunyanyua mkono wake, nikaja nikaangalia CCM kamtilia kura 104 wakati kapata kura 69. Kwa hiyo pale pale mimi nikagoma kutia saini na nikatoka ndani ya kituo.
Unaambia nini wananchi kwa matukio haya?
Kwa matokeo haya kusema ukweli sikuridhika nayo kabisa. Tena matokeo ambayo ni kinyume na sheria. Kwa hiyo tume yote imetenda kitu chokuwa si kizuri kabisa. Si kizuri kabisa. Na wala hatuko radhi na tume, na wala hatuna imani na tume kabisa, hatuna imani na tume.
Asante sana.